Na mtazamaji, na tukisalia kwa hotuba inayofungamana na rais ni kwamba wabunge wa mirengo yote miwili wameibua hisia mseto kufuatia hotuba ya kwanza Rais William Ruto kwa taifa la Kenya. Rais akilihutubia taifa amesema kuwa serikali yake imeweka mikakati mahususi ya kuwapunguzia Wakenya gharama ya juu ya maisha. Mwanahabari wetu Emmanuel King'olongi ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya Rais William Ruto kulihutubia taifa katika bunge la kitaifa, kwenye hotuba yake ya kwanza, wabunge wa mirengo yote miwili waliweza kumpongeza rais kwa kuhakikisha kuwa serikali yake imeweka mikakati ya kupunguza bei ya unga kwa kupunguza bei ya mbolea.
Ya wakulima, nimeona wakulima walipata mbolea na hiyo ni jambo kuu, na yenyewe ukizunguka Kenya mzima unaona mazao iko mzuri, at least chakula, makali ya chakula imepungua. Kufanana na masomo pia ameguzia masomo. This is the first time tumeona walimu wameandikwa over 56,000 na they are distributed all over the country.
Nimeweza kufurahia kwamba ameweka jitihada na mipango maalum za kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Kenya wanaweza kupunguziwa ama wanapata kupunguziwa mzigo ambao unawalemea, mzigo wa kiuchumi 2,500.
Jitihada za Rais William Ruto kuanzisha mpango wa afya nafuu kwa wote, wabunge wanasema kuwa hatua hiyo itawapunguzia Wakenya mzigo wa kulipia huduma za afya.
Watu ndio Kenya tukuwe na health nation. So for me nimeona ameguza ile areas nimetaka aguze, na muhimu tena yenye ameguza ni ya corruption. Corruption, watu wengi hufora pesa na ndio wanafanya shida inaingia katika hii nchi.
We are talking of if a nation is sick, if people are sick, you are obviously aware that this kind of nation cannot be productive. The health system in the country is so expensive. Most of our people are not accessing the health as required.
Wa Shinyalu na mkoa wa Magharibi kwa ujumla, Mheshimiwa Rais ameweza kuguzia masuala ya ukulima wa miwa ambapo ametangaza rasmi kwamba baada ya bunge kupitisha ule mswada ambao alikuwa ametuomba wa kufutilia mbali madeni ambayo yalikuwa yanasonga mitambo na kampuni zetu za sukari.
Wabunge vilevile waliweza kumpongeza rais kwa kuweka mikakati ya kuwapunguzia wazazi mzigo wa kulipia karo ya shule kwa wanafunzi nchini.
And you are aware, most of us, well, even myself and other persons, when it comes to the bright students, me, I came from a very humble family. Had I not acquired education, I would not be where I am.
Nchi inaendelea katika the right direction. Vile rais amesema kule ndani kwamba challenges zetu zizikuwe kwamba ndio zinatuweza sisi, hatuwezi chochote, ingawaje tuko na ugumu.
Mbunge wa Funyula Oundo Mudenyo kwa upande wake akisema kuwa hotuba ya Rais William Ruto haikuwa na mpangilio wowote wa kuwapunguzia Wakenya gharama ya maisha.
Lakini kusema ukweli, haijafika ile kiwango sisi tulikuwa tunatarajia. Angekuja tupatie suluhisho, atuambie wananchi wenzangu, hivi ndio kunakaa na hivi ndio nasema tuendelee mbele.
Waziri katika Wizara ya Afya Susan Nakhumicha akisema kuwa mikakati iliyowekwa na serikali ya Rais William Ruto kuangazia masuala ya afya nchini italinusuru taifa kutokana na lindi la magonjwa, haswa wakati huu Wakenya wanapohangaishwa na gharama ya maisha.
Ni ya kwanza tangu achukue usukani kama rais, na ningependa kuangazia yale mambo amesema kwa sababu ya afya. Yeye ameangazia ile mipango ambayo tayari tumesha faulu ama yale mambo ambayo tushafanya. Wakati alikuwa anatafuta kura, aliambia Wakenya atahakikisha kuna universal health coverage, na vile niliingia kwa ofisi alinipa hilo kama jukumu langu la kwanza, na kwa hivyo tumeshatafuta matunda, tumeshapata ya kwanza. Sasa tuko na sheria kwamba tukifanya universal health coverage, kuna sheria ambayo itahakikisha ya kwamba Wakenya wanapata universal health coverage. Kuna sheria ya Primary Health Care Act kuhakikisha mambo ya afya ya level 1, level 2 dispensary na health center imeshughulikiwa.
Uchumi na gharama ya maisha ikiendelea kuwafinya Wakenya, Rais William Ruto ametumia hotuba yake katika bunge la kitaifa kuwataka Wakenya kuendelea kukaza mishipi wakati serikali yake inaweka mikakati ya kuimarisha uchumi wa nchi. Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, majengo ya bunge, Nairobi.